Sasa nani atoe hiyo mimba?
Lakini mimi sioni kama kutakuwa kuna kitu kinaharibika.
Kitu kinachoharibika wapi? Mamako akishakuja, ina maana mimi ndo kibalo changu kitaota nyasi. Wewe huoni kama mimi nitakuwa ni mpumbavu? Yaani niache kazi kwa sababu ya mimba?
Hapa ndani una mahusiano na mtu yoyote? Kulikuwepo na mtu anaitwa Yuda, naye Yesu Kristo alimwamini na kumfanya mwanafunzi wake, lakini mwishowe alimsaliti mwana wa Adamu.
Ya Yuda tumwachie Yuda, na ya West tumwachie West.
Nimekwambia hivi, wewe ndio unatakiwa utoe hiyo mimba, sio mimi. Sasa unaposema utoe mimba, ina maana unataka mimi ndio nitoe hiyo mimba, si ndio?